La kwanza, ndugu Katibu Mkuu, tunakaribia kumaliza ziara katika mkoa wa Arusha, tumebakisha siku mbili. Tumezunguka maeneo mengi. Ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi imekuwa na lengo la kupita, ukiacha kukiimarisha chama, lakini pia kusikiliza kero za wananchi na kuangalia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Katika zunguka ya Katibu Mkuu, moja ya kero kubwa ambayo amekutana nayo kila mahali ni kero kubwa ya migogoro mikubwa iliyopo kati ya hifadhi na wanaozunguka hifadhi. Maeneo mengi ni wakulima na maeneo mengine ni wafugaji na wananchi wa kawaida. Pamekuwa na migogoro mikubwa sana kati ya hifadhi, maeneo ambayo yamepimwa kuwa ni hifadhi, lakini na watu wanaozunguka maeneo hayo. Sikumbuki kama kuna mahali tumekwenda hatukukutana na tatizo hilo. Tatizo jingine kubwa lilikuwa la ardhi ambalo nalo limezungumzwa katika mkoa wa Arusha kila mahali, labda mjini ndio pengine hatutakutana nalo. Tulikuwa Dodoma, maeneo ya Kondoa, tukakuta mgogoro mkubwa sana wa hifadhi na wananchi. Na wananchi pale walipoleta malalamiko yao kwa katibu mkuu, walikuja mpaka na maganda ya risasi wakionyesha jinsi askari wa hifadhi wanavyotumia risasi za moto kuwapiga na kuwadhibiti wananchi ambao walikuwepo kwenye kijiji kabla hata hifadhi haijakuwepo. Katibu mkuu kama mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kazi yake ni pamoja na kuhakikisha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ahadi tulizoahidi wananchi zinatekelezwa. Kazi ya serikali ni kutekeleza kile ambacho CCM iliingia mkataba na wananchi. Sasa tulipokuwa Kondoa, katibu mkuu akawashauri Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha wanaweka nguvu kubwa kwenye kutatua migogoro iliyopo kati ya hifadhi na wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi. Ni wajibu wake anapokuta mambo hayako sawa, ni wajibu wake kuambia serikali rekebisheni, kwa sababu walioingia mkataba na wananchi ni CCM, sio serikali. Serikali imeajiriwa na CCM kutekeleza yale ambayo CCM iliwaahidi wananchi, CCM inataka yatekelezwe, na baada ya miaka 5 watakaokwenda kwa wananchi kusema tumetekeleza kwa kiwango gani ni Chama cha Mapinduzi na sio serikali. Bahati mbaya, tulipowashauri wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, badala ya kuongeza juhudi za kutatua migogoro, wao wameanza kutafuta watu wa kuwatetea barabarani. Leo Dar es Salaam pale tumesikia Mheshimiwa sana Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam ameandika waraka mrefu hivi, anamshauri katibu mkuu kwamba asiwaseme Wizara ya Maliasili na Utalii. Sasa salamu yangu ya kwanza kwa Waziri wa Maliasili na Utalii, aache kutafuta watetezi, badala yake atumie muda wake mwingi kushughulikia migogoro inayowakabili wananchi. Si sawa mwenye ilani anaposema haijaenda sawa, waziri ambaye umeajiriwa na serikali ya CCM unaenda kutafuta watu wa kukutetea badala ya kutatua migogoro ya wananchi. Si sawa. Tukienda namna hii Ataiangusha CCM. Ukicheka na nyani utavuna mabua. Mwenzake waziri wa ardhi ndugu Lukuvi, tuliposema migogoro ya ardhi Arusha imezidi, kabla hatujamaliza ziara Arusha, Lukuvi ameingia Arusha juzi, amefanya kikao, jana amefanya kikao, na leo asubuhi nimezungumza naye, anaendelea kutatua migogoro ya ardhi. Huyu mmoja amesikiliza, amekuja yuko Arusha anafanya, bunge linaendelea Dodoma, lakini yeye yupo na anajua kabla hatujaondoka atakanyaga Mbuguni ashughulikie mgogoro wenu. Mwingine tunamwambia anatafuta watu wa kumtetea. Hatutakubali, hatutakubali. Masikio haya hayawezi kuvuka kichwa. Tunawashauri watu wa serikali, tunapowaambia kazi yetu ni kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Tukikutana na matatizo ya wananchi, wenye kuyatatua ni serikali. Tumewapa ofisi hizo kwa kazi hiyo. Mtu wa serikali usipotaka kusemwa, iachie ofisi, kalale nyumbani kwako. Nataka nirudie, waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tukikuta mambo hayako sawa na wewe hutaki kusemwa, iachie ofisi, nenda kalale nyumbani. Unataka kubaki ofisini, tekeleza tulichokutuma. Serikali hii ni mali ya wananchi. Wananchi wakilalamika, wana haki ya kulalamika kwa sababu serikali ni yao. Walioko maofisini wanalipwa mshahara kwa kodi ndogo ndogo za hawa wananchi. Hawa wakilalamika, chama hichi kikanyamaza, kinafanya dhambi kubwa mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa nawaomba na wale wanaotaka kutumiwa tumiwa hivi kuwatetea watu wasiofanya kazi zao sawa sawa, waache. Na ni rahisi sana kujua huyu shehe mpaka anaandika waraka, hahitaji kwenda shule kujua kwa nini ameandika. Huyu ni waziri wa utalii na huyu ni shehe. Kujua kwa nini ameandika hahitaji kwenda